Kuitambulisha hospitali maalum ya taifa ya magonjwa ambukizi Kibong'oto. Ni hospitali kongwe ambayo mwakani inatimiza miaka 100 tangu ilipoanza mwaka 1926 tukiwa chini ya utawala wa Waingereza. Ni hospitali yenye historia ya pekee hususan katika ugunduzi wa matibabu ya kifua kikuu. Ikumbukwe bakteria anayesababisha ugonjwa wa kifua kikuu aligundulika mwaka 1882 na mwanasayansi mahiri wa Kijerumani alikuwa anaitwa Robert Koch, lakini ilichukua takribani miaka 60 kugundua dawa za kutibu kifua kikuu. Sasa ilikuwa ni hospitali ya TB, lakini mwaka 2010 kwenye gazeti la serikali namba 828 mwezi Novemba ilitangazwa kuwa hospitali maalum ya magonjwa ambukizi, yani magonjwa ya kuambukiza na sio TB peke yake. Kwa hiyo magonjwa ambukizi TB imo ndani, kwa maana yanayosababishwa na virusi, bakteria, fungus pamoja na protozoa. Chini ya uongozi wa Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, sasa hivi tuna maabara kubwa kuliko maabara zote katika Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Maabara hii ni ya usalama wa kibiolojia daraja la tatu. Kwa Tanzania hapa ziko maabara mbili zenye hadhi hiyo, maabara ya taifa na maabara ya Kibong'oto. Kwa maabara hii imejengwa na serikali kwa zaidi ya shilingi bilioni 22.5. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, tukiacha hayo, pia hospitali yetu ya Kibong'oto ilichaguliwa na SADC kuwa mojawapo ya kituo cha rufaa katika masuala ya magonjwa hususan yanayotokana na athari za uchimbaji wa madini katika maeneo mbalimbali. Sasa tuko mkoa wa Ruvuma kwa sababu pia ni mkoa mmojawapo ambao umebarikiwa kuwa na madini ya aina nyingi. Sasa utambulisho huu pia unaambatana na kuambia kile ambacho tuna face sisi Kibong'oto, kwa maana mkoa wa Kilimanjaro, ili na mkoa wa Ruvuma uchukue tahadhari mapema. Sisi pale tunakutana na wagonjwa ambao wameathirika na vumbi la uchimbaji wa madini hususan ya Tanzanite kule Mererani. Wenzangu watapresent vizuri zaidi, lakini tukaona kwamba mkoa wa Ruvuma sasa unachimba makaa ya mawe, tumeambiwa pia kuna uranium, kuna dhahabu na madini mengine ya thamani. Tuna lori pale, lori hili litakuwepo mkoani hasa katika maeneo ya madini, tukiwashirikisha wananchi washiriki kwenye kupima afya bila malipo yoyote, na wale watakaobainika wana matatizo, basi timu ya wataalamu itaweza kuwahudumia na wengine itawalink na vituo vyetu vya huduma kwa matibabu zaidi pale panapohitajika.
Kupitia kikao hiki tutapata nafasi ya kubadilishana uzoefu na mbinu za kupunguza madhara na kuweka mikakati ya pamoja ya kulinda afya za wachimbaji na jamii zinazozunguka maeneo ya madini. Tunatambua kuwa maendeleo ya sekta madini ni kichocheo muhimu katika ukuaji wa uchumi, lakini sambamba na hilo tunalazimika kuhakikisha kuwa hatua madhubuti za kinga na tiba dhidi ya magonjwa haya zinawekwa na kusimamia ipasavyo. Mheshimiwa mgeni rasmi, ukiangalia wachimbaji wengi ni vijana ambao ni nguvu kazi muhimu sana kwa taifa letu. Kwa hiyo ni swala la muhimu sana wakati wa ku create awareness kulichukua katika mipango yetu ya bajeti za kisekta, lakini bajeti katika mikoa yetu kuhakikisha kwamba linajumuishwa ili udhibiti kwa upande wa serikali kushirikiana na wadau unakuwa ni kipaumbele ili kulinda afya ambazo ni ustawi katika uzalishaji na kuchangia katika uchumi wa pato la mwananchi binafsi, lakini pia changia katika pato la taifa letu.
Ruvuma ni mkoa ambao kijiografia una rasilimali nyingi za madini, ukianzia madini ya makaa ya mawe, lakini pia kuna madini ya uranium, kuna dhahabu na madini ya vito.
Na madini mengine ambayo bado hayajaanza kuchimbwa, yote kwa ujumla wake yanayofanya mkoa wetu kuwa ni mkoa wa kimkakati kwa ajili ya maendeleo ya taifa letu. Mkoa huu pia ni mkoa wa mpakani unaopakana na Msumbiji, lakini unapakana na Malawi na unapakana pia na mikoa mingine jirani, ambayo ndio position hiyo inaofanya mkoa uwe unapokea na kutoa wageni kwa idadi kubwa wa ndani na wa nje ya nchi yetu. Mwezi wa 9 Mheshimiwa Rais alifanya ziara ndani ya mkoa huu kwa ajili ya kuja kuzindua kiwanda cha majaribio cha kuchenjua madini ya uranium pale Namtumbo, lakini akiwa pale alitoa maagizo na maelekezo ya wataalamu kuangalia namna watakavyoweza kukabiliana na athari zinazoweza kujitokeza kwenye madini hayo.